Majina naitwa Millicent Akoth, mimi ndio mama Fredrick Omondi. Mtoto wakati alikuja Saturday, nilimpata akicheza hapo nje. Nikamuuliza, baba ulikuja na mbona hukupita kwa kazi? Ati hakuna, niliona tu nikuje. Akakuja, nikamuuliza na ulipata dadi yako wapi? Ako kwa nyumba. Nikaingia, nikamwambia sawa, sasa tutafanya nini, tutapika, tutakula nini? Akaniambia ati mama, nimemwambia tutakula nyama. Tukaenda nikamtuma kaleta chakula, tukapika, ikakuwa hivyo Sunday, tukashinda hapo. Nikamwambia sasa Zanet, kuna msichana wangu mwingine alikuwa anakuja na hapa. Nikamwambia Zanet sasa hajakuja na hata nimechoka sisikii poa. Akaniambia mama, Zana aliumwa na meno hawezi kuja, hata alikuwa anti amembaia dawa. Akaniambia mama, leta tu hizo nguo zako nikuoshe. Nikamwambia wewe huwezi nioshea nguo, ati leta tu top peke yake. Nikamwambia sawa, nitakupatia kitu ununue kitu, nitakuolea pesa nyingine ununue kitu. Akaniambia mama, nipe mbao, mimi nimetamani tu kata. Hiyo kata ni ile chapati imenunua na maragwe. Nikamwambia ni sawa. Akaanza kuosha, babake akakuja akamsaidia, akaosha hizo manguo zingine. Nikatoka ikafika 6:30 alarm ikalia. Nikamwambia baba nichemshie chai. Akachemsha, akaniambia mama imeshakuwa sawa, akaweka yangu. Nikasema sungeweka mpaka na didi tunatoka na dadi. Akasema sawa, akaweka, akarudi kulala kwa kiti. Nikamwambia sasa kuja ulale hapa kwa kitanda juu bado ni asubuhi, wacha sisi tukunywe chai tuende kazi, lakini uende unyolewe, mimi naenda na trouser zako kwa kazi napeleka kwa fundi. Ikifika jioni nikikuja unafanya nini? Unaenda sasa ujitayarishe uende kwa kinyozi. Nikamwachia 100, nikamwambia uende huko utanyolewa na 30 bob. Akaniambia sawa. Sasa ameshaenda kwa kitanda. Akaniambia mam, pita kwa kinyozi, ombe mtu wa kinyozi ati nitanyolewa na 30, nisiende huko anisumbue. Nikamwambia ni sawa, napitia huko. Sasa tukatoka hivyo, nikamwambia baba funga gate. Akamuka akafunga gate na kifuli, nikaconfirm nikaona amefunga, nikamwambia sawa, akaniambia bye. Nikaenda kazi, tumeenda na babake, tukapanda gari, tukashuka junction, mimi nafanya junction. Babake pia akaenda shughuli zake. Sasa babake alikuwa hakuna chakula nilipika hiyo usiku, ilikuwa ni samaki. Mtoto akaniambia ati mama nitamani tu samaki, samaki unaitwa kiskis. Akapika, hata hiyo siku alikuwa na moral. Nikamwambia baba ile chakula ilibaki, hiyo sasa hiyo asubuhi Monday, Tuesday. Hiyo chakula ilibaki, utafanya nini? Utakula. Ukishakula jitayarishe, mimi nikikuja jioni nikuenda. Akasema ni sawa. Sasa mimi nikawachana na mtoto hivyo, mimi nikaenda kazi. Kurudi jioni kitu kama 6 hivi, juu ni kama hata babake alikuwa anaona anachelewa, juu mtoto alikuwa afaa kuenda. Nikamwambia hata mimi nakuja, niko kwa hii mlima hapa Senti, nilikuwa kwa forward. Nikamuuliza na uko wapi? Akaniambia hata yeye yuko alienda shughuli kidogo. Nikamuuliza na Fred amenyolewa? Akaniambia mtoto alimwacha kama amenyolewa, amejua Fred amenyolewa. Nikamwambia sawa, hata mimi nafika hivyo, tumfanye nini? Ndio akimbie tumzindikishe aende kwa aunti yake, kesho ni shule. Sasa mimi kufika nikapata hata ndo babake ametoa viatu ameingia kwa nyumba. Pia mimi nikafika na nikamuuliza na kwani Fred ako? Akaniambia Fred ni kama anacheza tu hapa juu hata yeye ameingia amepata geti iko wazi, na nilimwambia asiwache geti wazi. Nikamwambia ni sawa. Sasa tunaendelea ku watch news na kitu inaniambia tu, nikamwambia huyu Fred hapana, joji saa 1:30 nafika news inaisha, mtoto simuoni. Nikatoka nikamsha huyu jirani yangu, nikaenda nikamuita, Mama Ble, unaweza kuwa umeona Fred? Ati Fred, hata mimi nilienda kazi sikushinda hapa, hebu niite Ble. Akaita mtoto wake, Ble, uliona Fred? Ati hapana. Akaanza kunitembeza kwa majirani huku, mahali alikuwa anachezanga na watoto. Kuuliza hapo hakuna mtu. Siku hiyo siku hakuna mtoto aliona Fred. Nikarudi nikabisha kwa huyu Mkisii, akaniambia, akaita watoto wake wakasema hiyo siku hajaona Fred. Sasa hiyo siku tukarudi kwa nyumba. Kaka kidogo nauma, nikatoka. Tukaenda sasa kumuulizia kwa kinyozi. Kwenda huko kwa kinyozi, hata mtu wa kinyozi anajaribu kuvuruta ati mtoto, nikamwambia ni ule mtoto nilikwambia atakuja hapa, masaa zingine umnyoe na 30 bob. Akasema kulikuwa na watoto wawili, kuna mwenye alimnyoa akampea change wakatoka. Nikamwambia huyo alikupea 50 ukamrudishia change ndio wangu. Nikarudi nikapigia babake simu ati amekuja, ati hajarudi. Nikatoka hapo mimi nikarudi. Kurudi bado tu nawaza, ninaambia babake, hizi masaa hapa kumenyamaza, kila watoto wako kwao na mtoto wangu haendi kwa watu, haendangi, anachezanga hapa kwa compound. Nikamuuliza, mbona kwa nini rangi nakataa tu huyo mtoto wangu usione akirudi? Anajaribu kunieleza ati tu ngoje, maybe mtoto hataki kwenda, anapoteza time, ako na watoto wenzake, maybe hataki kuenda, ataenda kesho. Nakaa na hata usiku kukula ilinishinda. Najaribu kukaa nashindwa. Najaribu kukaa nashindwa. Masaa imeenda saa 5. Babake akatoka, akajaribu kukaa kutoka nje. Mimi sasa niko kwa nyumba, nikamuuliza ulikuwa wapi? Ati hata alikuwa anaangalia kama anaweza kuwa maybe Fred amekuja na amejificha tu mahali hapa, ameogopa kuingia. Tukakaa hivyo, najaribu hailaliki.
Mtoto akaniletea, ilikuwa ni saa 11 naelekea saa 12, saa 12 hivi. Mtoto ananiletea picha ati amenyongwa na ako kwa nyasi, na hiyo picha ilikuwa na kama kudance dance hivi. Ya pili akaniletea, alikuwa anakata nyanya, vile alikuwa anakata nyanya hiyo Monday usiku, alikuwa anakata tu nyanya na ananiangalia, namuuliza baba ni nini, hakuna. Ya tatu akanitokezea akiwa kwa mlango na anacheka, na ananiambia mami, namuuliza ni nini baba, ati hakuna. Hiyo picha ikanipotelea hivyo. Tukatoka nikasema wacha tuendelee, nikamwambia babake hebu tuende tu report. Tukaenda tukaripoti hadi mpaka mkisana ananiambia endelee tu kumtafuta, mnamwangalia hata kwa shule huko. Tulipanda na hii njia. Kamtafuta mpaka kwa Lejo, babake anasema tuangalie kwa hizi mavibanda, maybe anaweza kwa ama amejificha ama amelala huko. Nikasema ai hapana. Tukaenda kwa Lejo kuuliza huko, wakasema hajasikia ripoti yote, mtoto amepotea. Wakatutia tu nguvu ati twende turipoti, mtoto atarudi kama haijafika hizo masaa. Kama haja nini, mwendeni mripoti. Nikaenda tukaripoti, tukaambiwa tuongoje 24 hours iishe turudi huko baadaye. Sasa nikasema kuna mahali nilikuwa naenda kudono. Nikasema acha tuende huko, maybe Fred atarudi, amejua mama ako kazi, dade awaka tuko, arudi kwa nyumba. Tukaenda huko, sasa tunashughulika hiyo kenye tupeleka. Sasa kufika masaa 8 hapa, simu ikapigwa na jirani yangu. Akaniambia Meli, mambo, ati uko wapi? Nikamwambia nimetoka kidogo, siko karibu. Hebu rudini kwa nyumba sahi sahi na George. Nikamuuliza kuna kitu mbaya? Ati hapana, nyi rudini tu. Akakata simu. Tena kidogo, ai nikaumwa, nikampigia kushika, akapata miss call akanipigia. Ati Meli, hata mimi nikamuuliza kuna kitu mbaya? Ati hakuna kitu mbaya. Wewe kujeni tu George kwa nyumba, mama Izri sasa jirani watatu pale amempigia simu ati anipigie turudi kwa nyumba. Sasa kwa ya tatu nimepigiwa na namba ni 0719, hizo zingine sijashika. Ati baby girl, sasa ni mama ya bwana, uko wapi? Kamwambia siko karibu. Hebu rudini tu kwa nyumba sahi sahi sahi, mtoto amepatikana na yuko. Nikamuuliza hayuko aje? Mtoto amepatikana hayuko. Hayuko aje, amekufa ama? Ati mtoto amekufa. Hivyo ndio kukuja hapa nikapata watu wamejaa hapa, magari, mapolisi. Nilishindwa hata naweza shindwa mtoto nini nimeua mtoto wangu. Hata mtoto wangu hakugonjeka mahali. Mtoto wangu alikuwa sawa. Siwezi sema mtoto wangu aligonjeka mahali. Hata mtoto angeniongoja mama akuje jioni hata nijue tu nini nafanya mtoto. Sasa hivyo ndo vile mtoto aliniacha.
Na polisi aliwaambia nini?
Mimi polisi hapa waliniuliza tu jina yangu, jina mtoto na shule anasoma na namba ID peke yake.
Hawajafanya any investigations?
Mimi hawajaniambia chochote. Sasa siku hizi walikuwa na deal na babao, juu babao pia alivurutwa kando huko. Sasa hizo mimi sijaona mtoto, hata sijaonyeshwa penye yako. Nimepata tu watu wamejaa hapa.
Na kila mtoto alikuwa anakaaje?
Mtoto alikuwa chocolate, sio mweusi, sio brown, alikuwa chocolate color yake, lakini vile mpata amekufa change, alikuwa akuja black black.
Hali yake ilikuwa anakaaje?
Hali yake anakaa amedungwa mavisu huku kwa karibu na macho huku hizi masaidi. Hiyo kumuona huko sasa, hata sehemu ya siri imetolewa huku, ni mkono imechongwa, mfupa kabaki white, na hii kidole sikumwona vizuri, wanasema hii kidole kama hakuna, hii imetolewa, nasema siri hakuna. Sasa sikuangalia zote tena kupita hapo.
Kwa majina naitwa George Okoma Malo.
Unaitwaje?
Mimi ndio baba Fred. Fred tulikuwa naye on Tuesday, siku ya mwisho. Asubuhi, tuliamka asubuhi tukaenda job na mamake, tukamwacha kwa nyumba, tukaenda job, then tukarudi, mi nikarudi mi peke yangu juu mi namalizanga kazi mapema. Kitu after lunch nilikuwa nimerudi, nikarudi na lunch. Wakati nilirudi nikampata hapo kwa nyumba tayari kuna food ilikuwa imebaki ashaanza kuitengeneza. Nikamwambia saa, nikamuuliza, nikamgotea, nikamuuliza ni aje poa. Saa ume nini unataka kutengeneza hiyo food? Nikamwambia saa tengeneza hiyo food ukule, alafu ukishamaliza tuendanishe na wewe nikirudi job, nikupe do ukanyolewe. Akaniambia sawa. Si akaendelea tu kutengeneza food akamaliza. Venye alimaliza tukatoka na yeye tukaendanisha. Nikaenda kwa M-Pesa nikamtolea do nikampea, nikamwambia aende anyolewe. Tukaachana hivyo afternoon, ilikuwa kitu saa 8 hapo hivyo. Nikaenda job, nikarudi saa jioni sasa. Kurudi jioni kitu 6, nikapata gate imefunguliwa. Kupata gate imefunguliwa, Nikaingia, nikajua kijana alishatoka kwa kinyozi juu tayari ashafungua gate, naenda alikuwa na key. Si nikaingia kwa nyumba nikatulia juu bado ni mapema, ilikuwa kitu 6. Nikajua kijana anacheza tu area ako karibu juu bado ni 6, bado ni mapema, si masaa yake ya kuingia bado haijafika. Kidogo kidogo hivi hata sijakaa sana, mamake pia akaingia. Kuingia akaniuliza na Fred ako wapi? Nikamwambia Fred hata mimi nimekuja sijampata, lakini juu bado naona nikaa ni mapema kidogo, inaweza kuwa bado anacheza tu hapo nje. Tukatulia kidogo juu bado ilikuwa mapema, bado tukua na wasitukuwa tunashuku kitu yote. Lakini ilipofika kitu saa 1 giza imeanza kuingia, hata mimi nikaanza kushtuka. Sasa hapo hivyo ndo tukaanza kumtafuta. Akaanza kutafutwa hiyo masaa, majirani wote hapa wakapewa ripoti. Tukapeana ripoti, akatafutwa, ikafika kitu saa 3 ka bado anatafutwa. Tukarudi kwa nyumba, cha tumemtafuta tumechoka na tulikuwa tumetoka kazi. Tukasema labda anaweza kuwa ameenda Kayole, amerudi Kayole kwa anti yake na tujui, hebu tupige simu. Kupiga simu Kayole kwa anti yake, tukapata anti yake akatuambia hajafika huko. Tukajisemaje kama hajaenda huko sana anaweza kuwa wapi? Tukajua hii kitu ni serious. Tulipopigiwa simu tukua hatuko, tuko Doni, tukaambiwa mtoto amepatikana lakini hayuko, amefariki. Tukachukua gari tukakuja. Wakati tulikuwa tunakuja tena tukapigiwa simu ndani ya gari, yani tukaulizwa mnakuja na nini? Tukamwambia matatu. Akatuambia shukeni, shukeni kwa hiyo matatu mfanye haraka. Tukamwambia sawa. Sasa hii hapa mahali tuko pia kulikuwa kunanyesha. Tukamwambia sawa, wacha tufike junction tushuke tuchukue nduthi. Tulipofika junction tukachukua nduthi ikatuleta haraka, tukafika hapa. Tukapata watu wamejaa, kuna magari za polisi, watu wengi, mapersonal, hadi tukashtuka. Haya, kidogo ndo polisi mwenyewe akaanza kunihoja, akaniuliza kama mimi ndo baba Fred, nikamwambia ndio mimi ndo baba Fred. Alafu akaniuliza majina, nikamwambia majina yake, venye tumekuwa tukiishi. Alafu ndio nikamwambia kila kitu, kisha akatuonyesha mahali Fred alikuwa. Wakati nilienda hapo mahali alikuwa, hata mimi mwenyewe nilishtuka. Ilibidi niende karibu hadi niiname chini ndo niweze kumfahamu vizuri. Lakini uzuri nilikuwa kuna nguo fulani alikuwa amevaa, trouser side pocket, hata ilikuwa imebaki side moja, hii side nyingine yote ilikuwa imeraruka. Hiyo hata ndo ilifanya nimjue vizuri. Mkono yake side moja hivi inakaa ilikuwa imetolewa nyama yote, hakuna side moja kabisa, kamfupa kamebaki kameyang. Kisha mguu pia kuanzia hapa hivi kwa kiuno ilikuwa imetolewa nyama yote, sehemu yake ya siri yote pia hakuna. Kichwa nikali kwa imedungwa dungwa na visu. Mimi nilishtuka sana, sijaiona kitu kaa hiyo kwa maisha yangu. Kisha wakanitisha shuka, wakamchukua, wakambeba, wakamweka kwa gari fulani hapo personal pickup. Tukauliza tutampeleka wapi, wakatuambia mtampeleka Mama Lucy. Tukauliza atakubali tumpeleke huko? Tukamchukua tukaenda naye tukampeleka huko. Kufika huko hatukuwa na hizo ma information zenye walichukua hakutupea. Ilibidi tena turudi mpaka police station kuchukua hizo ma information. Venye tulifika mochari walituambia ni police case, hawezi chukua mwili kama hiyo. So ilibidi turudi mpaka police station mali tulikuwa tumepeana nini.
Hamkupewa escort?
Hatukupewa escort, tuliambiwa kuna escort wanatufuata. Tulipofika huko hatukuwapata. Tulikuwa tunajaribu kuangalia nyuma wenye tulikuwa nao wako wapi, tunaambiwa wanakuja tu bado. Tukakaa tukiwangoja hatukuwaona. So sisi kama wazazi wa Fred tungeomba hii maneno iweze kuchunguzwa, ifanyiwe uchunguzi, tukaweze kujua nini kiliendelea. Juu hii kitu ni risk. Next time inaweza kuwa ni mtoto mwingine, tuwezi jua alifanya nini ndio. Na hata kama kuna kitu tungetaka tu kujua nini kilifanya kitu kaa ifanyike. Juu kama mwili, pati ya mwili ya mtu haiko, mkono haiko, mguu hivi pande moja paja haiko, hiyo kitu ni uchungu sana. Hapo ndani kuna umbwa, si mambo na kusema, hapo ndani kuna maumbwa ndio, lakini hatukujua nini ilifanyika. Labda mtu alimuattack alafu umbwa ikakuja baadaye, so hiyo hatukujua.
Alikuwa anapenda kwenda church, hata alikuwa anapendwa na watoto wenzake. Fred mwenyewe alikuwa kama msanii, mtoto alikuwa anatoka huko juu akitumwa anakuja kirap. Kwa hivyo mwenye amehusika na hiyo kifo ajue amepoteza mtu mkubwa sana. Amepoteza mtu mkubwa. Fred tujue angekuja kwa nini? Watu hata majirani nani venye wanasema huyo mtoto alikuwa mtoto mmoja tofauti. Siku ya mwisho akicheza tulikuwa tunasikia alikuwa anaambia watoto wenzake wafungue njia, president anakuja. Wafungue. Kwa hivyo huyo mtoto angekuja kuwa kitu moja, angekuja kuwa mtoto shujaa mmoja hapa Kenya, angekuwa mtoto mmoja, alikuwa mtoto mmoja tofauti sana na watoto wenzake. Imeenda wiki moja, polisi wamekuwa wakichukua information kwetu kuanzia hiyo siku. Kesho yake tulienda mochari, tulikuwa tunataka afanyiwe postmortem, tukatumwa police station. Kutumwa police station tukaambiwa hii kesi yenu haiko police station, iko Kayole Matopeni huko kwa DCI. Tukaenda huko tukapeana hizo ma information, wakachukua siku kadhaa, tulimaliza ka siku tatu wakichukua hizo information. Juzi ndio walimaliza yenye alikuwa fanyiwe sasa postmortem, ndo tujue nini ilifanyika kwake.
Kwa majina naitwa Lilian, mi ndio anti ya huyo mtoto, huyo Fred mwenye aliuawa. Mi ndio nilikuwa naishi na Fred. Fred alitoka kwangu Saturday akikuja kutembelea mama yake, hadi tukaachana naye vizuri, akaniambia anti, naenda na nitarudi Sunday, na nisiporudi Sunday nitakuja Monday. Fred vile alienda, mamake hakunipigia simu hata niambia ati Fred amefika. But Tuesday mamake akanipigia simu kuniuliza ati Fred ako huko, nikamwambia hapana. Kwani ulimtoa saa ngapi ndio maana amefika late? Akaniambia bado sikuwa nimemtoa, nilimwachia pesa aende kwa kinyozi akanyolewe. Nikamwambia alafu sasa nini kafanyika? Kaniambia ati vile Fred alienda akanyolewa, ajui kama alinyolewa ama ilikuwa aje. Saa ndio babake nikakuja huku on Wednesday. But before nikuje, mamake alinipigia kitu saa 10 ati Fred amepatikana na amepatikana kama amekufa. Kufika huku nilipata kama watu wamejaa, geti ilifunguliwa kama niko hapa. Kufika kuangalia Fred kwanza nilitoroka juu sikuamini ni ule mtoto mwenye ninaishi na yeye. Nimeanza kuishi na Fred kama ko mdogo. Fred kukuja kutembelea mamake ndio kifo ikamfuata huko. Nilipata Fred amedungwa visu. Fred hata ungeweza kujua ati kama ni Fred. Sasa kifo ya huyo mtoto imenikula vile mimi anti yake nilikuwa naishi na yeye. Kukuja kutembelea mamake ndio Fred anakutana na kifo. Naomba tu serikali mfuatilie Fred, naomba tu mtusaidie tupate haki ya Fred, tupate nani alimfanyia hivyo. Fred aliuliwa vibaya. Fred alikufa kifo ya uchungu. Fred aliuliwa ni kama mtu anachinja punda. Lakini naomba tena, naomba sana ndio Fred aende pumzika na amani. Fred haki yake itendeke. Akimfuatilia kesi ya Fred, Fred haki yake itendeke. Bado naomba tu Fred haki yake itendeke. Nilipata mtoto sikujua kama ni huyo mtoto mwenye niliishi na yeye.
Alikuwa grade gani?
Alikuwa grade 4.
Kwa majina anaitwa Dennis Musingi. Last week on Wednesday hapa kwetu, hii ni kijiji ya Seliseli penye karibu na Maua Primary School. Siku ya Wednesday hapa kwetu kuna kijana mmoja alikuwa, mimi ni mtu wa potapota, masaa nilikuwa nimetoka nikakuja huku. Huyu kijana nilimwona tu hapa nje, lakini mtu mwenye alikuwa anaona kama kuna wasiwasi kidogo tu. Walikuwa na babake. Babake wakamaliza kula lunch, akambeba akampeleka kinyozi kwenda kunyolewa. Vile alimaliza mambo ya kunyolewa, akamwacha tu hapo hivi na shughuli zake, babake akarudi kazi yake. Kurudi majioni kitu kama saa kuelekea saa 2:30, nikaona bibi yake na jirani akakuja kwa mlango yangu kupisa kuulizia mtoto kama amezaonekana. Akauliza watoto wangu kama wamesaona huyu kijana.
Watoto wangu wakasema hawajamuona kwa vile walikuwa zure. So from there huyu mtoto walimtafuta, wazazi wakasunguka hapa na pale kutafuta yeye, hawakumpata. Alafu kufikia kesho wakakuja wakaulizia pia kama ameonekana, nami nikamwambia kitu ambacho mnastahili kufanya, msikae sana, hebu sunguka kila upande, enda kila mahali, hata muende mpaka police station, muhakikishe ya kwamba mmesa nini peleka report. Kutokea hapo wakaendelea shughuli ya kumtafuta. Sasa mimi nienda kazi yangu, kurudi kitu kama saa 7 hivi, nikiwa kwa nyumba nikasikia mlio wa gari. Kutoka nje nikapata gari imesimama hapo na jirani wetu hapa mwenye hii plot penye mtoto alipatikana. Tukaongea naye pia, askari walikuwa hapo. Mimi nikauliza, leo kumekuwaje? Nimeona askari wengi hapa nje kwangu. Alafu tukaongea na madam moja alikuwa ni uniform, akaniambia pale kwako ile choo iko pale, hebu nisaidie. Nikampatia, akaniambia sio nisaidie ufunguo, nikampatia akaingia. Na mwingine pia akaingia pale huko kwangu, lakini nilijua ya kwamba ni kuna shughuli za kawaida tunafanyanga. Sasa kutoka hapo nikauliza nini inaendelea, akaniambia kuna mtu amekufa ndani ya broad bare, hiyo broad ya huyu mzee ndio wamekuja kuangalia ni mtu, alafu wampebe wampeleke mahali penye anastahili, hiyo sijui ni siri moja ni. Kutoka hapo nikamwambia sasa sisi tunaishi hapa na mtu amekaa hapo, amekaa sana, ni kama tumesaa nukiwa zaidi. Na hii harufu tuna harufu mbaya mbaya inatokanga saa zingine inatoka hapo na hatujuangi. Akaniambia hapana, hii mwili inaonekana ni fresh, ni kama ni kijana, ni mwili wa juice. Nikauliza mwili wa juice eh. Nikamwambia kwanza kabla mjafanya chochote, hebu ngoja niangalie, kuna majirani wangu hapa walikuwa na complain kijana wao alikuwa amepotea juzi, walienda kumtafuta na leo pia wameamka kwenda kumtafuta, hebu niende ni confirm. Wakaniuliza ya kwamba utasaidia huyu kijana, nikamwambia nikimuona nitachukua kulingana vile huyu kijana mwili wako iko, sijui kama unamtambua. Mimi nikamwambia nitatambua nikiangalia nguo yake ama kichwa ama uso wake nitamtambua. Kufika tu hapa kufika tu pale nikamwambia ndio huyo. Ndio hata askari akaniambia kwamba hebu kama unajua kwao enda huko uite wazazi wake. Kufika pale kwa mlango nikapata nyumba ilikuwa imefungwa. Kutokea hapo sasa ndio shughuli ya huyo kijana ikaanzia hapo. Tukatafuta namba ya wazazi, majirani wenzangu wote pia walikuja, tukawa kitu kimoja. Namba ya wazazi ikatafutwa, wakapigiwa, wakaambiwa mahali penye mko, hebu mwalakiseni mkuje haraka, mche muone mtoto amepatikana. The best hawakuambia mtoto amepatikana aje, amekufa ama ako hai, because mtu akiwa mbali hautamwambia direct, ukimwambia ni kama ataweza kuwa frustrated. Wakakuja tukaendelea shughuli kama hiyo, lakini mtoto wakati ambao niliingia pale ndani, mtoto alikuwa amekatwa vibaya. Mtoto alikuwa amekatwa mkono wake haikuwa hapa, mguu yake nyama ilikuwa imekatwa, imechongwa vizuri mpaka hii yote imeenda. Hii side nyingine pia wakachonga vizuri, nyama yote ikaenda, siri yake haikuwa. Kwa hivyo mtoto alikuwa amekufa ile kifo mbaya, na ukiangalia kisu ya, yani kwa kichwa yake ni kama kuna kisu ametungwa tungwa kisu. Lakini kwa upande wa kusema eti kuna dogi ilikula mtoto, hapana. Wajua dogi ingekuwa imekula, ingekuwa na alama kwa tumbo, ingekuwa na alama kwa mgongo, ingekuwa na alama kwa kichwa.
I'm John Owuoth, the Sub-County Police Commander, Kayole. There, we received a report on 4th that there was a missing child of 11 years old, and his body was found within Mihango with cuts. So the report was made at Mihango Police Station, and immediately the DCI took over the investigation. And the investigation is progressing well, and we know that the investigation will reveal what actually happened and who committed that heinous crime. Up to now, there's no arrest.
But I promise you very soon.